Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Kwa majina naitwa Alice. Mtoto akiwa tu mzuri, hakuwa na shida yoyote, nilimzaa vizuri, akakuwa mkubwa, akafika grade 4. Hiyo mwaka wa 2021, shida tu ikatokea nowhere. Akagonjeka ugonjwa wa leukemia, hiyo ni kansa ya damu. Ikawa ni safari ilikuwa mzito sana, lakini Mungu wa hii madhabahu na ile maombi niliombewa kwa hii madhabahu hata nikiwa hospitali, kwa sababu nilienda Kenyatta Disemba ya 2021, hapo ndio ugonjwa ulipatikana. Kutoka Disemba mwaka wa 2022 wote iliisha nikiwa Kenyatta, lakini Mungu akawa mwaminifu sana. Akapata chemotherapy section zote, tukatoka kwa ward, tumefuata clinic inaitwa maintenance Kenyatta, lazima wafuatilie waone vile anaendelea. Na last year tukiwa mwezi wa November, mtoto akamaliza hiyo maintenance. Saa hii ako salama, mtoto ako grade 8 na anaendelea vizuri.
Pigia Yesu makofi mazuri. Glory to God for his doing.
Sasa atakuwa tu anaenda check up Kenyatta after every miezi 3, lakini hatumii dawa yoyote, ako sawa. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana.
Amen.
Kwa hiyo safari baba, niliona Mungu akiwa mwaminifu sana. Na wakati nimekaa chini mimi mwenyewe kuwaza, huwa nakumbuka kila siku malaika wa Mungu alikuwa pamoja na mimi. Hata ile maombi mlikuwa mnatuombea, kila siku nilikuwa ninaona ushindi. Kwa sababu nikisimama tu kushukuru ama siku zote ninafikiria, mi huwa nakumbuka jambo jipya hata yenye sijaitaja kwa madhabahu.
Amen.
Kwa hivyo naweza himiza mtu ambaye uko mahali hapa unaweza kuwa unapitia mambo magumu, nikwambie kwamba kwa hii madhabahu kuna Mungu anatenda.
Amen.
Kwa hii madhabahu kuna Mungu anakujua hata wakati wewe haumjui. Kuna Mungu anakutetea. Mi nikiwa Kenyatta hata sikuwa najua kama nimeokoka ama sijaokoka. Hata sikuwa najua kuomba, hata sikuwa najua chochote. Lakini ile maombi baba alikuwa anaongoza na washirika wote, kwa sababu hiyo wakati nilienda Kenyatta nikaacha kanisa ikiwa kwa mabati. Hiyo maombi ilikuwa inanitetea kila siku. Mtoto amekunywa chemotherapy, hakung'oka nywele hata moja. Na mnajua chemotherapy huwa inabadilisha kila kitu. Hata kucha zake hazikubadilika na mwili wake haukuafektiwa na chemotherapy.
Na wale mlikuwa nao hospitali wako na hiyo shida.
Kuna watoto wengi sana nilipata wamelazwa kwa hiyo ward inaitwa oncology. Wengi sana, watoto wengi sana walipoteza maisha yao. Na ninakumbuka ile siku nilienda Kenyatta, ndio sasa akue atatransferiwa kutoka general ward aende kwa hiyo ward ya oncology. Watoto walikuwa wanatumia chemotherapy tofauti. Sasa wakaita old protocol. Mimi wakati niliingia, Mungu akanitetea. Kumbe hiyo dawa madaktari bado hawakuwa wamejua ndio inamaliza watoto sana. So wakati mimi niliingia, Mungu akanitetea kwa ile njia alinitetea nayo. Mtoto alikaa kama wiki 2 ama 3 bila kutumia dawa. Kama mimi nilikuwa tu nakataa, nilikuwa tu nashindwa. Naambia daktari, huyu mtoto wangu hata kunywa dawa, atapona. Kumbe ni Mungu alikuwa anachelewesha ndio siku za kuanzisha ile new protocol zifike. Mtoto wangu ndio walikuwa wa kwanza kutumia hiyo new protocol. Na wenye walitumia hiyo new protocol wengi hawakupoteza maisha yao, lakini wale walikuwa wanatumia zile dawa za zamani wengi sana walikufa. Kwa hivyo nashukuru Mungu sana kwa sababu pia hapo alinitetea.
Amen.
Nikikaa tu kwa hospitali mimi nilikuwa nashindwa, nalia tu nashindwa, kwa nini nimekaa hapa na daktari hawataki kuniachilia nitoke? Kwa sababu walikuwa wanasema kama sitaki mtoto akunywe dawa atakunywa kilazima, kwa sababu sasa mtoto ni wa serikali. Kumbe ni Mungu alikuwa anachelewesha ndio mtoto wangu apate ile dawa inafaa.
Amen.
Kwa hivyo tukiwa hapa tujue kuwa Mungu anatutetea hata wakati sisi hatujui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Pia kuna jambo lingine nilikumbuka. Siku ya kwanza ile nilienda Kenyatta ilikuwa tarehe 6 Disemba. Hiyo siku ule daktari aliona mtoto kukiwa kitu saa 8 ya usiku, hakuwa anaona shida yoyote kwa mtoto. Akatuambia mtoto Arudi nyumbani atafanyiwa kipimo after 2 weeks turudi. Lakini Mungu akatuma malaika kupitia nurse mmoja. Tukitoka tu hivi mtoto aende atolewe ile shindano alikuwa nao kwa mkono. Huyo sister akatuuliza, mumeambiwa muende nyumbani. Mungu alitumia huyo sister. Huyo nurse alirudi kwa daktari. Akamuuliza doc, mimi nilisikia kwa masikio yangu. Akamuuliza doc, utaacha huyu mtoto aende nyumbani akiwa hivi? Imagine hiyo ndio saa daktari alichukua karatasi zake na alikuwa nazo. Akaangalia akaona damu yake iko chini na hafai kwenda nyumbani. Lakini alikuwa ashatutuma nyumbani. Hiyo ni kitu tena nilirudi kukumbuka kwamba ni Mungu alitetea huyo mtoto.
Amen.
Kwa sababu tungerudi nyumbani ingekuwa aje?
Sure.
Juu kila kitu yake ilikuwa chini. Damu ilikuwa chini, kila kitu yote ilikuwa chini. Na wakati daktari sasa aliangalia hiyo majibu ya damu, ndio alituambia tufanye process ya admission immediately.
Amen.
Mungu alinitetea siku ya kwanza kuingia Kenyatta. Malaika wa Mungu alikuwa pamoja na mimi hata bila mimi kujua. Mungu alikuwa na mimi na alikuwa na huyo mtoto.
Amen.
Kwa hivyo nahimiza kila mmoja tuendelee na hiyo jambo ya mimi kukua Kenyatta ndio ilinipatia motisha ya kutaka kujua huyu Mungu ni nani. Huyu Mungu mwenye anaweza ponya ugonjwa inaua watu hata wako na pesa mingi. Kwa sababu leukemia ni ugonjwa huo inamaliza hata mwenye ako na pesa mingi. Lakini huyu mtoto Mungu akamponya.
Amen.
Hiyo ndio ilifanya niweze kufuatilia kanisa, kwa sababu hiyo wakati mimi hata sikuwa najua kanisa ni nini, na nitake kujua hii mambo yote ninaweza nikaifuatilia aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hilo jambo kwangu huwa ninashukuru Mungu sana.
Pigie Yesu makofi mazuri. Glory to God for his doing.